Crazy Rocket now available on PMBet.
Mambo fresh lakini.
Fresh, Mungu anasaidia.
Msimu wa mwaka 2024 2025 ulikuwaje kwa Gift?
Aha. Kwa upande wangu naweza nikasema haukuwa msimu mzuri sana kwa sababu naweza nika finalize tathmini yangu kwa ufupi namna ambavyo nimejaribu kutumikia timu zangu zote mbili kama Singida Black Star lakini pia na Ken Gold. Of course baada ya kwenda Ken Gold ndo nimepata nafasi kubwa sana ya kucheza kuliko ambavyo nilikuwa niko Singida Black Star. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba haukuwa msimu mzuri sana kama ambavyo watu wamenizoea kwamba nakuwa na msimu mzuri kwa sababu muda wa kucheza sikupata zaidi, lakini siwezi kumlaumu mtu yoyote, ni mimi mwenyewe kwa sababu nilianza msimu vibaya, pre-season nilipata maumivu, kwa hiyo namna ya kurejea sikurejea vizuri. That's why ukaja kuona kwamba mpaka nimefika Ken Gold ndo nikapata muda mwingi wa kucheza, lakini wakati nipo Singida sababu nilikuwa bado na of course naweza nikasema kama maumivu, sio kama, of course nilikuwa bado na maumivu ambayo yalikuwa hayajapona kwa 100%, lakini hicho ndo kitu ambacho naweza nikasema kiligharimu kuwa na msimu mbaya.
Because movement ya kutoka Singida kwenda Ken Gold, watu wengi walijua kwamba umeenda kwa mkopo. Ken Gold imefika pale, mlisajiliwa dirisha dogo, wakati mnaingia dirisha la katikati, I mean, raundi ya pili ya msimu. Wakati mnaingia mastaa walikuwa wengi sana, watu wakajua huenda Ken Gold wanakwenda kupindua meza na kubaki ligi kuu. Ugumu ulikuwa wapi? Lakini pia wakati mnaingia timu ilikuwa na alama 6 tu.
Nianzie hapo kwenye kusema kwamba timu ilikuwa na alama 6. Hapo ndipo ugumu ambapo ulipokuwepo. Unajua, unapokuwa umemaliza raundi ya kwanza upo katika nafasi ya chini kabisa. Possibility ya wewe kuja kupanda juu hapa kuepuka kushuka daraja, possibility yake waga inakuwaga ni ndogo sana. Wanaoweza kufanikiwa kiukweli, kazi kubwa ambayo inakuwa imefanyika. Kwa hiyo kwa timu kama Ken Gold, kwa sababu pia ilikuwa ni timu changa, na kwa upande wangu naona kama ni timu changa kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa na msimu wa kwanza tu kwenye Premier League. Of course tulijaribu kutaka kutetea timu isiweze kudrop ibaki NBC Premier League, lakini Mwenyezi Mungu naamini hakupenda kwa kipindi hichi. Of course tulienda kwa asilimia kubwa experienced players, watu ambao of course kama unavyosema majina makubwa. Lakini kitu ambacho mimi naweza nikasema viongozi walikuwa na malengo makubwa sana, walijitahidi kwa nafasi yao, lakini kitu ambacho kiligharimu na kwa asilimia kubwa ni namna ambavyo matokeo ambayo walikuwa nayo kutokea raundi ya kwanza inamalizika. Alafu pia kuja kusajili kikosi kipya kwa nyota wapya, kuja kumleta na mwalimu mpya, kuja kuikomboa timu ilikuwa kama ni kitu ambacho kwa asilimia kubwa ni kazi kubwa sana. Mwalimu aanzishe wachezaji wapya, mifumo mipya inakuwa kidogo kama inagharimu. Muda huo huo timu icheze, ipate matokeo, watu waelewane. Kiukweli ilikuwa ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo kwa upande wangu kwa ufupi kabisa naweza nikasema viongozi wali play part yao of course kutaka kujaribu kuinusuru timu, lakini nadhani muda haukuwa rafiki kwa ule wakati. Nadhani umeona kwamba mechi za kwanza ambazo tulianza zile 7 tulipoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Yanga, lakini tulipata matokeo ya ushindi na kupata sare. Tujaribu kupush, lakini baadaye ikaja ikashindikana, nguvu naona ikaja ikapotea, na ile morali naona kama tena ilishuka. That's why hata mechi za mwisho nadhani tulienda mlama.
Ugumu kama mchezaji kutoka timu kubwa alafu kuja timu ya daraja la kati ama timu ndogo, situation gani kama mchezaji unakuwa unaipitia?
Situation ni ngumu. Of course, timu kubwa ina malengo tofauti na timu ndogo ina malengo tofauti. Unapocheza klabu kubwa malengo yake kwanza ni kupata ubingwa, lakini pia isitoke katika zile top 4 za kucheza mashindano ya kimataifa. Lakini la pili, kama ambavyo nimemalizia hapo kwamba waga wana malengo makubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinatofautisha timu kubwa na timu ndogo. Kwa hiyo timu ndogo mara nyingi sana kugombania ubingwa ni kitu ambacho kinatokea tu, lakini si malengo kwa asilimia kubwa. Wao nafasi yao kubwa kuendelea kuwepo kwenye NBC Premier League au labda kupata nafasi ya zile top 4 pale.
Umeona? Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho kinaleta ugumu wa kwenda kupambania hizi timu ambazo tunaweza kukutana nazo, timu ambazo zinagombea ubingwa na timu ambazo zinatakiwa kuendelea kwenye NBC Premier League. Lakini pia lifestyle ya maisha. Ukipata lifestyle ya timu ambayo unaweza ukaishi kwenye timu kubwa na timu ndogo, unaweza ukazitafuta. Maisha yatakuwa ni tofauti kidogo. Kwa hiyo kuna ugumu wake kwenye maisha hayo, lakini kikubwa kwa sababu sote ni tupo kwenye karia moja, tupo katika mchezo mmoja, tupo kwenye naweza nikasema wote tunashiriki NBC Premier League, basi tunashabiana kwa sababu ni wachezaji.
Sasa hivi upo timu za daraja la chini ama ligi la kati, ambapo zote ligi ni moja lakini madaraja yanatofautiana. Ile situation ya kusema kwamba timu ndogo zinakamia timu kubwa, ni kweli?
Sijawahi kuamini kwamba timu ndogo inakamia kubwa katika maisha yangu yote ambayo toka mimi nacheza mpaka nimefika timu kubwa. Mimi waga ambacho nakiamini tu kwamba sisi kama wachezaji wote tuna malengo ya kutaka kufika sehemu ya juu. Kwa kitu ambacho waga kinakuwepo ni ile mtu tu kuwa na hamasa ya kutaka kufika pale juu. Siwezi kucheza mimi nimkamie mtu fulani. No, nacheza kwa uwezo wangu. Ninapokutana na timu kubwa nicheze kwa uwezo, au sio bwana? Na of course kwa sababu ndo kwenye maisha kwenye timu kubwa. Kwa hiyo nacheza kwa uwezo wangu, nionyeshe kile nilichokuwa nacho. Inatokea kuna sometimes mambo ya kwenye mchezo yanatokea. Ndio maana yanatokea hata kwenye mchezaji wa timu kubwa anamchezea ovyo mchezaji wa timu ndogo. Hivyo ni vitu vya kawaida kwenye mchezo, lakini sijawahi kuamini kwamba kuna mtu anakamia eti kwenye mchezo. No, no, no. Ni hali ya kutafuta tu kwamba na mimi nipate nafasi angalau na mimi nikafike sehemu fulani, kwa sababu ndio sehemu kwenye maisha. Hicho ndio kitu ambacho mimi kwa upande wangu nakiamini.
Hichi nikukumbushe kidogo goli lako ambalo ulifunga pale Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Yanga.
Yeah.
Ulipiga shuti ile reflection na Shomari Kapombe. Unaikumbuka ile?
Nakumbuka vizuri.
Watu wengi waga naamini kwenye timu kubwa, amini kwenye mechi kubwa kama hizi za dabi ni mechi ambazo sometimes pia zinaamua hatima ya mchezaji. Kwako baada ya kufunga lile goli, kitu gani ambacho labda kiliongezeka kuanzia kwenye fans nini, yani kuna namna ambavyo kuna utofauti ulikuja ukaongezeka kwa Gift?
Utofauti lazima utakuwepo. Kwanza nimeingia kwenye historia. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinaweza kuingia katika record, kisifutike. Yaani kufunga kwenye dabi ni kitu cha, sio wachezaji wote ambao wanaweza wakafika hiyo rekodi. Kwa hiyo mimi nimeingia kwenye rekodi. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana kwangu. Lakini pia utofauti mwingine, unapokuwa umefanya tukio kama hilo kubwa, tension ya mchezo huwaga kwa asilimia kubwa unaibeba. Na of course na mimi nilifunga ni goli moja ambalo ni hilo hilo ambalo lilikuwa la kipekee.
Hilo hilo la mechi ya
Kwa hiyo hakuna ambaye anaweza akazungumzwa ndani ya wiki nzima, takriban hata mwezi utakuwa unazungumzwa wewe kama wewe. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili ambavyo unaweza ukapata sifa, lakini pia katika historia ukanufaika kwa asilimia kubwa. Mimi kwa upande wangu ambao mimi naiona
Moment gani ambayo unaikumbuka sana Young Africans ambayo ulishawahi kupitia?
maisha ambayo nimeishi kwa amani na upendo kwa wachezaji wenzangu, lakini pia mpaka viongozi. That's why mpaka leo ukifika sehemu, ukikutana na kiongozi unafurahi, ukikutana na mchezaji mwenzako ambaye upo pale unafurahi. Mimi ni mtu ambaye nimetoka sijapishana na mtu aina yoyote, sijagombana na mtu aina yoyote. Kama kuna mtu ambaye labda niligombana naye, nilifanya kwa kujua labda kwa kutokujua, lakini hicho ni kitu ambacho kwa upande wangu nimeondoka najiona kwamba ni mtu wa thamani kwenye nafsi yangu, kwamba na thamani kwamba nimeondoka mahali ambapo sijakwazana na mtu aina yoyote. Nakutana na mtu yoyote, tunaongea, tunacheka, tunafurahi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni faraja kubwa sana kuona kitu kama hicho. Yaani hicho ni kitu ambacho nitaendelea kukikumbuka milele maishani mwangu.
Ligi sasa hivi Gift imekuwa na ushindani sana kuanzia nje mpaka ndani ya uwanja. Kila mchezaji amekuwa akionyesha improvement, lakini pia timu zinakuwa nyingine zinapanda, nyingine zinashuka. Kila mmoja anahakikisha kwamba anakaa katika sehemu nzuri. Tunaelekea msimu mpya sasa. Ken Gold imeshuka, lakini pia tunakumbuka ulikuwa na mkataba na Singida, maanake utakuwa umerejea Singida. Kwako sasa kama mchezaji umejiandaaje? Na mwanzoni nilizungumza haukuanza vizuri msimu, lakini sasa bila shaka uko fit kwa ajili ya mikiki mikiki ya msimu mpya.
Kinachomfanya mchezaji kuwa na msimu mzuri ni maandalizi. Kwa hiyo naamini tumuombe Mwenyezi Mungu. Hivi ambavyo ninavyoendelea sina maumivu aina yoyote, basi na Mwenyezi Mungu pia akaniweke katika maandalizi yangu nitakayoanza nayo, basi nianze maandalizi vizuri na nirejee kwenye msimu nikiwa na hali nzuri na Kiafya pia ikaendelea kuwa vizuri zaidi. Naamini hicho ndio kitu kikubwa ambacho kila mchezaji anakiomba sana. Kuanza pasipokuwa na maumivu, pia akaanze vizuri katika msimu ili msimu wake ukapate kuwa mzuri. Hicho ndio kitu ambacho sometimes huwaga kinaturudisha sana nyuma. Unaweza ukashangaa kwa nini huyu mtu haja hivi na hivi. Kuna mwingine anaweza akaanza vibaya, unaona, lakini baadaye kadri muda unavyozidi kwenda akaja akapata njia akaendelea vizuri. Kuna mwingine vile atakavyoanza vibaya ndio hivyo atakavyomaliza vibaya. Kwa hiyo ina depend. Kwa upande wangu mimi msimu uliopita nilianza vibaya. Sitaki sana niombee na msimu huu pia uende hivyo. Kwa hiyo namuomba sana Mwenyezi Mungu hii hali niliyokuwa nayo sasa hizi ambayo najisikia sina maumivu aina yoyote, namuomba sana Mwenyezi Mungu pia ikanianzie hivi hivi. Sijui, lakini namuomba sana Mwenyezi Mungu nitakapoenda kuanza msimu basi nikaanze kama hivi ambavyo nilivyo.
Sawa, tunatambua kila mwishoni mwa msimu katika misimu miwili ambayo imepita mlikuwa mkirudisha kwa jamii kwa kuhusiana na mchezaji mwenzako ambaye ulikuwa naye pia Young Africans, Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye anaitwa kama Mwamnyeto Foundation. Msimu huu ipo Dodoma. Nini ambacho wana Dodoma wategemee msimu huu? Maanake ni kesho tu mnakwenda pale Jamhuri kwenda kutoa burudani, lakini pia kufanya lengo kubwa ambalo lina kisha mnakutana.
Hii ni season ya tatu kama ambavyo umesema. Of course sisi ni watu ambao kwanza tamasha letu linalenga kama ambavyo umesema, sisi tunarudisha katika jamii. Tunalenga jamii yenye uhitaji, tukaende tukaisaidia. Tunajua sisi tumetoka kwenye maisha hayo. Tunajua jamii zetu jinsi zinavyoishi hayo maisha. Kwa hiyo sisi Mwenyezi Mungu ambacho ametubariki kwetu, basi tunatamani tuishi nao kila siku hivyo, japokuwa tunaishi nao kwa muda. Sasa huo muda wetu tunaopata tunatamani tumalizie kwao, tukaishi nao kwa upendo. Kwa hiyo this time tumekuja Dodoma, naamini hatujapapendelea sababu ni makao makuu ya nchi. Na mahali ambapo tumechagua of course ni hospitali kubwa, ni hospitali ya Mirembe tunakwenda kutembelea pale kwa wenzetu wenye ulemavu wa akili. Ni hospitali kubwa sana. Nadhani ukiangalia Tanzania nzima, sidhani kama kuna hospitali nyingine kubwa kama hospitali hiyo ambayo tunaenda kuitembelea kesho kutwa. Kwa hiyo wana Dodoma tunaomba sana kwa upendo wenu na unyenyekevu wenu, kwa heshima zote tunaomba mjitokeze kwa wingi, mje kutusapoti. Sisi tumefanya kwa upendo wenu ili kuja kuwasapoti ndugu zetu wa pale Mirembe. Kwa hiyo mje mtushike mkono, sisi ni vijana wenu, tushiriki pamoja, tuende tukamalize hilo jambo, then tuangalie mambo mengine. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho naweza nikashiriki nao.
Kapteni alisema huwezi kutoa bila pia kutoa na burudani. Manake burudani pia kesho itakuwepo. Tutegemee utofauti pia kwenye tamasha zima.
Pamoja na mchezo of course kuna watu kama kina MC Mboneke, kina nani wapo ambao burudani kwao ni kila siku zinaendelea, na of course wapo, na naamini kuna vitu vingine vya tofauti vitaendelea kama tamasha ambavyo tunajaribu kulizungumza lina mambo mengi mengi. Kwa hiyo tofauti na mchezo wenyewe wa burudani, lakini pia watapata vitu kama hivyo viburudisho vya kucheka, vya kuvunja mbavu na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, ni fursa pia ya kuja kuonana na watu kama hao, kwa sababu pia nao ni watu ambao wanaleta furaha katika jamii. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kuja kuwasupport, tusiwaangushe, kwa sababu nao wanafanya vitu katika jamii yetu yenye uhitaji pia.